We mama, nataka uniandalie chai and then uniletee ofisini kule kwa baba. Naenda kumfuata dad. Umesikia we mama? Na uweke sio kama ya jana ambao umeweka sukari nyingi na majani mengi. Ujitahidi chai iwe nzuri. Hivyo ndo unavyopikia nyumbani kwako eh? Mbona chai inakuwa imezidi majani na sukari? Mimi sinywi sukari nyingi, kwa hiyo jitahidi upunguze hiyo sukari nyingi. Utakuja kuniua, alafu nitamwambia baba yangu unachezea vitu hapa. Umesikia we mama? Na wewe tumbili, umetoka wapi? Baba yako, kwani ukimwambia baba yako mi naogopa? Naogopa nakuuliza. Yaani umekuja hapa nimekupikia chai alafu unasema kwamba nimezidisha sukari na majani. Ulitaka mimi niote kwamba unakunywa chai kiasi gani yenye sukari na majani gani? Ha? Wewe uwe na adabu, najua mimi ni mtu mzima, kwani hamna watu wazima? Alafu unakuja hapa unaanza kunianza naleta chai naketa hiyo chai na sukari utaenda kukoroga wewe kule jikoni, mimi na kazi nyingine. Kwani unaona ninafutafuta hapa eh? Hata kama ndio ndo baba yako, baba yako ndo unavyomjibu hivyo. Ina maana baba yake ndo baba yako atawajibu wafanyakazi kama ambavyo unavyowajibu wewe. Nasikiliza nikwambie tena, usilogwe na mimi. Umesikia wewe tumbili? Mwangalie kwanza sura yake. We mama, eti unasema nini? Unaniambia nini we mama? Hivi unajua mimi naweza nikakufukuzisha kazi sasa hivi. Hebu kaniletee hiyo chai niingie, wakati babangu ametafuta na akajenga hii kampuni. Wewe unafikiri aliijenga tu akaijenga kutoka ambapo hapajulikani eh? Nyinyi watu masikini mnakuaje eh? Alafu ukiwa unafanya kazi, huwa unafanya kazi kama unavyoagizwa na mabosi zako, au unataka mzee Joseph ndo aje akuagize chai eh? Wewe kaniletee chai tena, nataka chai ya maziwa nzuri ambayo haijazidi majani, na ngoja usilete, utajua Sharon ni nani. Ngoja usilete, utajua Sharon ni nani. Na wewe sikiliza nikwambie, mimi ninaitwa Amina. Hujui kwamba Amina, mimi ninaweza nikatumwa na watu wawili hapa ofisini au watatu eh? Yule kaka yako Marco, yule mtu mfupi na huyo baba yako. Lakini wewe takataka gani ambaye siyejua eh? Umekaa nyuma kama kombora, alafu unataka unitume mimi Amina eti chai chai. Unashindwa kwenda kukoroga kitoto kidogo cha juzi kabisa, unakuja unaniagiza chai. Mtu mwenyewe unajifunza funza, hata hakuna kitu ambacho unakijua hapa ofisini. Mafaili yenyewe badala ya kubeba kuelekea kulia unabeba kuelekea kushoto, alafu unataka nika hivi. Unafikiri mimi nikikaa hapo si huwa sikuchungulii wewe vitu ambavyo unafanya? Mpumbavu mkubwa wewe, nenda kakoroge chai, na kama kwenu hakuna wakubwa, Amina atakufundisha na uwe na adabu. Umesikia? Mimi sio mtu wa kuchezea chezea. Pumbavu, punda mkubwa wewe. Sasa subiri utaona, nakwambia subiri utaona, utaona namna gani ambavyo natimuliwa hapa. We ngoja uone, ngoja niende kwa dad nikamwambie, alafu utaona. Yaani unaninasa vibao mimi, unaninasa vibao mimi, unaninasa vibao mama yako kabisa. Jamani, nimekuambia kwamba nafanya usafi, unanipiga vibao kwa sababu nimesema nafanya usafi na malizia ndo nikakukorogea chai. Unaninasa vibao. Jamani, hii ofisi watoto wadogo wanakuwa wanachezea mama zao, wanakuwa wanawapiga mama zao. Jamani, njoo mnisaidie, haka kabinti kamekosa adabu. Yeah!
Nyie ni nini mnapiga kelele hapo? Mnajua hii ni ofisi eh? Nini Amina, una shida gani? Si nimeshakwambia ukiwa na tatizo ufike ofisini kwangu tuweze kuzungumza eh? Hebu tuende ofisini kwangu ukanieleza una shida gani, ama njoo hapa ueleze una shida gani eh? Maanake yani nimeshtuka nini? Alafu we Sharon, kazi niliyokupa umemaliza?
Alafu wewe unaniulizaje maswali kama hayo? Kazi ulionipa kazi ipi eh? Hebu usinisumbue bwana, sina muda wa kufanya. Alafu hapa ofisini mnaajiri watu gani? Huyu mama badala akanikorogea chai ana kazi ya kukaa hapa anapiga kelele eh? Ndivyo ulivyoambia wao wafanyakazi wa baba, tukija hapa wasitukorogee chai. Nakwambia na nitamwambia dad, mwangalie kwanza. Sio kwamba nimepiga kelele, ni kwamba huyu mtoto hapa amenipiga vibao. Ananipigaje vibao mimi jamani eh? Mtoto mdogo namna hii, nimemwambia namalizia hapa kufanya usafi, nikamkorogea chai, ananilazimisha, amenipiga vibao. Ananipigaje vibao mimi jamani eh? Hii ofisi jamani imekuwa na wauaji, imekuwa na mahitla eh? Hamtaki watu wafanye kazi kwa amani. Najaribu kusafisha, najaribu kujituma, lakini wapi eh? Aka katoto kajuzi kajuzi jamani, nimesononeka, nimesikitika. Amina, nikiondoka hapa nataka nikuone ofisini kwangu, na wewe Sharon,
Nikiondoka hapa pia nataka nikuone ofisini tena. Nakwambia unachokitafuta utakipata. We jidai we ni jeuri, nitakukomesha. Alafu sio unanijibujibu tu ovyo ovyo. Utaenda nyumbani kwenu ukakae. Usifikiri hapa ni kampuni ya baba, sasa unaweza ukafanya mchezo. Mimi ndo kiongozi wa hapa, fanya mchezo na mimi. Utaondoka ukakae nyumbani, uchezee kucha na nywele, manake ndo kazi ambazo umezizoea.
Madam, samahani kwa kukuingilia, lakini huyu mtoto anaonekana hana adabu kabisa. Yaani hata ukikutana naye namna ambavyo ana behave, namna ambavyo anajibu, sio majibu ambayo anaweza akajibiwa na mtu ambaye ni professional. Kwa hiyo angalieni namna gani ambavyo mnashusha hadhi ya hii kampuni kwa ajili ya watoto hawa ambao mnawaleta. Hasa huyu. Yule mwingine mi namuona it's okay, anafanya kazi zake vizuri na hana tabia za ajabu ajabu.
HR, unapokutana na kitu kama hiki inabidi useme haraka kabisa. Hawezi akafanya mambo ambayo anayataka katika hii kampuni eti kwa sababu ni ya baba. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Hii ofisi ina masharti yake na ina taratibu zake. Kuna kazi, kuna nidhamu, kuna kupendana, upendo, ndipo uweze kufanya kazi vizuri. Kama hivyo vitu hakuna, hawezi kufanya kazi kwenye hii kampuni, inabidi tumuondoe. Ngoja, nataka nizungumze naye. HR, nitakuja kwako baadaye wakati mwingine. Wacha nikalishughulikie hili kwanza, kwa sababu naona sasa linapanda kichwani na mambo yanaweza kaharibika. Wacha niende, tutaonana baadaye.
Sawa madam, mimi sina tatizo, lakini madam, huyu ni mtoto wa boss. Mi naogopa kufukuzwa kibarua changu na kiheshimu kibarua changu. Kwa hiyo siwezi kukaa hapa nashindana na mtoto wa boss. Siwezi kujua babake anampenda kiasi gani ama atalichukuliaje. Kwa ndo maana mimi nikaamua kukaa kimya, lakini kesi zake nyingi nimezipata. Hebu zungumza naye madam. Madam, na wewe umeona sio mbaya ukazungumza naye, wewe labda anaweza akakuelewa.
HR, umenikosea sana, unanijua kabisa mimi huwa sipendelei na ninapenda vitu ambavyo ni vya haki hapa ofisini. Hawezekani mtu yoyote akaja hapa akawafanyia kitu kibaya wafanyakazi wangu, alafu mimi nikakaa nikanyamaza. Hata kama awe damu yangu kama alivyokuwa Sharon, bado haiwezekani. Hakuna kitu kama hicho. Wacha niende nikazungumze naye, alafu nitakuja kuzungumza na wewe. Unatakiwa wakati mwingine usimamie katika misingi yako ya kazi. Wewe ni HR, unafahamu kazi yako, sawa? Sitaki kukukumbusha hivyo kila wakati.
Sawa madam, nimekuelewa sasa.
Wewe mbona umekuwa unanifuata unanifuata nini? Wewe unajua mimi pale nilikuwa napita naenda kutega wazungu, alafu wewe ukaja. Umekuja kufanya nini? Na nywele zako zimegawanyika moja moja huko kichwani, huko kama chukulubu. Chukulubu unamjua wewe? Yaani umefanana na chukulubu kama sijui kitu gani eh? Yaani una kazi ya kunirukia rukia tu, unanifuata, unaenda wapi? Mtu akiniona na wewe si atasema mimi nimechanganyikiwa. Wewe unaenda wapi?
Ah, dada, unajua mimi Super Don, yaani hapa nilipo ni Don. We nimekufata, si unaona umevaa kinjenga mwanangu, yani umenibamba, umebambika, yani unaonekana yani uko mrembo, yani uko mahali pake. Mi nimetoka huko, yani nafata unyunyu, nafata ufuta eh? Na ilo futa ulivyopaka futa limepakika kweli kweli.
Alafu wewe mbona unaongea sijui unaongeaje wewe eh? Mbona unaongea hivi? Hebu ongea vizuri bwana. Unapoongea na mimi ongea vizuri. Alafu siku nyingine ukija ukiwa unamfuata Rebecca, unajua mimi nakaa kwa wadosi. Ukiwa unanifuata mimi, hebu jaribu huo umekuja umenyoa hizo nywele. Unajua wadosi wakikuona na hizo nywele, hey, wanaweza wakanifukuza nyumbani wakajua nimeleta mwizi. Huko kama mwizi mwizi eh? Au wewe ni baba jambazi? Usikute baba jambazi. Alafu unanifuatafuata, unanifuatia nini? Unajua hapa ulipo wewe umeshanifungia kivuli cha kuweza kupata wazungu. Unajua mimi natafuta wazungu, nataka kwenda Ulaya. Unaona mapigo niliyopiga sio kwa ajili ya wewe cheusi, hii ni kwa ajili ya wazungu.
Wacha nkwambie wewe, hao wazungu utawatoa wapi uswahilini? Alafu wewe wale ngozi tu, mi mwenyewe mzungu najua kwenye moyo, yaani moyo ni wa kizungu kizungu, na hapa nilipo mavumba pia ninayo. Umesikia wewe? Wale kwanza ngozi zao za chuja za chujuka. Hebu niangalie mimi, naitwa Mafuvu eh? Kitaa chote kinanijua. We nitakuteka ujue.
Wewe umtake nani? Unajua hapa nilipo nimefungiwa makamera, nimefungiwa makamera kila mahali, yaani nyumbani wananiona.
Wewe jidai wewe ni maafuvu. Mimi ni kichwa gololi, nitakutumbua. Wewe unijui vizuri mimi wewe. Nilikuwa napiganaga zamani, yaani hiyo vita ambayo nilipigana, wewe huwezi kuingia wewe. Unijui vizuri. Mimi nimetoka kijijini huko. We nione hivi, mimi sio nakula hapa eti tu samaki na tuwa, mimi nakula msosi mkubwa, msosi wa mtoto wa kijijini. Sasa ngumi yangu moja tu, yaani we hizo nywele nitazipasua pasua.
Haya, sasa naomba uende ukatafute kazi. Umepona sasa, una kazi ya kukaa huku ndani, yaani unajificha tu, unajificha tu katika mwavuli wa kuumwa. Nakwambia nenda katafute kazi. Mimi utakaa ndani kwangu tu iwapo utafanya kazi. Mimi mwenyewe natoka naenda kupiga vibarua vya hapa na pale. Yaani wewe umekaa umetandaza miguu ukanyosha miguu na makochi yangu umeanza kuyabandua. Yaani unakaa kwenye kochi mpaka linachora kipicha chako. Hebu fanya uende katafute kazi bwana. Uwe mwanaume sasa.
Yaani na wewe umenichoka jamani, umenichoka namna hiyo. Sasa nikikutana na ule rafiki yako ambaye amechanganyikiwa, si atanitaka tena, alafu nitafanyaje eh? Ndio maana nimekuwa mwoga, nimekuwa najificha sana yani eh? Sasa nitafanyaje? Mbona unanifukuza, unanifukuza katika hiki kipindi kigumu namna hii? Si ulisema utanisaidia? Mbona imekuwa hivyo?
Amina namjua hawezi kukuteka sasa hivi kwa sababu nimeshamwambia tayari umenioa. Amina namjua vizuri. Wewe nenda katafute kazi, wacha visingizio. Hauji hapa nyumbani kabla haujapata kazi. Nenda kama wanaume wenzako, kapigane kiume, ikiwezekana kapasua hata mawe. Wacha mimi niende na shughuli zangu, na hapa nimefunga. Tutakutana saa 11. Unajua sokoni kwangu, unaweza pia ukaja. Haya, kwaheri. Za masiku mpenzi, Dalati, uko poa za siku nyingi. Sijaja hapa nina muda mrefu kidogo. Natumai kwamba uko mzima. Na tokea nimelijua hili duka, unaniuzia vitu vikali Dalati. Haya, leo nimekuja kuchukua tena nguo, nataka gauni kwa ajili ya Dina. I hope leo nitapata na vitu vitakuwa vimeshuka vipya vipya. Ama Dalati unasemaje? Usijali. Na kweli sijakuona muda mrefu wewe. Sijui ulipotelea wapi jamani. Kweli nimekumisi katika hili duka, yani vimepita vitu vingi vizuri vikali na haukwepo hapa. Vitu vyako kabisa, yani ukivaa mambo yanakuwa burudani. Mrembo. Lakini hujawahi kuniambia jina lako waga unaitwa nani? Mi la kwangu unalifahamu. La kwako waga unaitwa nani? Maanake mi na wewe yani tumekaa tunaelekea na fulani hivi. Unajua yani uko mzuri na uko mrembo, na mimi najiamini niko mzuri na niko pia mrembo. Oh, bosi wangu leo unataka kujua jina langu? Okay, hakuna shida. Mi naitwa Chantel, Chantel Gonzale. Haya Dalati, umeshajua. Naomba sasa nipatie nguo na mimi nijaribishe haraka haraka kwa sababu nina haraka kidogo dada yangu, leo sitokaa sana hapa dukani. We, hebu wacha. Chantel Gonzale, unamjua Mr. Lee? Unamjua Bwana Lee? Ana kampuni moja hivi inaitwa Kivukoni. Umeshawahi kukutana na mtu wa namna hiyo? Manake hilo jina ni kama nimelisikia sikia hivi.